إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah subhanahu wa taala kwa kutenda ya kheri na kujiepusha na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, ama hakika hutuba yangu katika siku ya leo katika mimbari yetu hii itakuwa ikikumbushia kaifiyatu taadibi bidharbi, namna ya kuadabisha kwa kupiga. Ni kwa nini hutuba yangu ndugu zangu nimeonelea leo tukumbushane kutokana na hili? Hii ni kwa sababu watu wote, wakubwa kwa wadogo, wanamume kwa wanawake, wazee kwa vijana, kwa sifa ya ubinadamu wao, ipo haja kubwa ya kuelekezwa wao namna bora ya kuyaendea mambo yaliyo ya kheri, mambo yaliyo mema ambayo Allah tabaraka wa taala ameyawajibisha kwa wao, na kuwafafanulia ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka watu ambao wana sifa ya kuwasimamia wao katika kuyaendea hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyawajibisha kwao. Na hii ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika maisha ya binadamu kuwepo na viongozi. Pana kiongozi wa jumla Ambaye kazi yake kubwa ni kutiiwa na hawa watu, lakini pia yeye kusimamia watu hawa wapate haki zao pasina kudhulumiana. Lakini pia wakawepo viongozi wadogo wadogo kwenye majumba ya watu. Ndani ya nyumba yupo mume, yupo baba. Kazi kubwa ya mume, kazi kubwa ya baba kama kiongozi wa familia ni kuhakikisha mke wake anatekeleza nyajibu mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala ameziwajibisha, lakini pia kuwaelekeza watoto wao katika kuziendea nyajibu hizo. Na viongozi hawa wanaposhindwa itekeleza amana hii ya uongozi, huwa na maangamizi mbele ya Allah tabaraka wa taala, huwa ni sababu kwa wao ya kufeli na mwisho wa siku pengine kutoswa katika moto wa Jahannam. Allah tunamuomba atulinde, atukinge na atuepushe na moto wa Jahannam. Katika hadithi iliyothibiti ndani ya Sahihi Bukhari, hadithi nambari 7150, kadhalika katika Sahihi Muslim hadithi nambari 142 inayotoka kwa Miqal ibn Yasar, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nilimsikia mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, anasema ma min abdin yastari'ihi Allahu ra'iya, hakuna mja katika waja wa Allah tabaraka wa taala ambaye Allah subhanahu wa taala anampa amana mja huyo ya kuwa ni mchunga wa wenzake. Kuna watu anaowaongoza, kama mume ana mke, kama baba ana watoto, kama ni kiongozi ana raia. Halafu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, yamutu yauma yamutu, anakufa mtu huyu siku anakufa, wa huwa ghashun liraiyatihi, hali ya kuwa maisha yake na raia wake, maisha yake na wale aliyokuwa akiwaongoza yalikuwa ni maisha ya ghish, anadhulumu haki zao, hatekelezi nyajibu mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala ameziwajibisha kwake kama kiongozi kwa anaowaongoza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema illa harrama Allahu alaihi aljanna, isipokuwa Allah humharamishia mtu huyu pepo kwa sababu ya kufanya khiana ya uongozi aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Hakutekeleza ipasavyo, hakutekeleza vile inavyostahiki. Hadithi hii, ndugu zangu katika imani, Ahlu Sunna wameichukulia kuwa ni muktadha alwilayatu taadibi, ni mahukumio ya uongozi katika namna ya kuadabisha. Kiongozi amepewa mamlaka ya kuadabisha anapoona kuna haja, kuna ulazima, kuna maslahi ya kufanya hivyo kwa yule anayemuongoza. Fataadibu ayuha alahibba amrun mashru'un fi haqqi zawjati wal auladi. Suala la kuadabisha mathalan kwa baba ndani ya nyumba ni jambo la kisheria katika haki ya mke, kadhalika watoto. Na hasa hutuba yetu itagusia au itakuwa ni yenye kujikita hasa katika eneo hili ambalo limekuwa linaleta maafa makubwa katika maisha ya watu, na haya yamejulikanwa kutokana na nasu mbalimbali za kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, kadhalika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Tahrim Aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wa familia zenu kutokana na moto. Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waume katika aya hii, anawataka kina baba katika aya hii waziokoe kwanza wao nafsi zao, lakini pia waziokoe nafsi za watu wanaowaongoza ndani ya majumba yao, wake zao, watoto wao, kutokana na moto wa Jahannam, moto ambao Allah tabaraka wa taala anausifu akiuelezea, waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Moto huu unasimamiwa, unalindwa, unachungwa, unaangaliwa. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum. Huu moto unalindwa na malaika, malaika wenye nguvu wakali. Sifa yao kubwa hawamuasi Allah tabaraka wa taala katika yale ambayo Allah amewaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na malaika hawa wanatekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewaamrisha. Hakuna anayewekwa ndani ya huu moto akawa na namna ya kufanya ujanja, pengine anaweza kutoka kwa kutoa hongo na yanayofanana na hayo. Ikiwa hivyo ndivyo, itakuwa wiqayatuhum bimutabaatihim ala fi'li alwajibati, ulinzi wa waume wakina baba kwa watoto wao, wa waume kwa wake zao, ni kuhakikisha wanawafuatilia. Mume anamfuatilia mke wake pasina kuchoka, pasina kushindwa. Baba anafuatilia watoto wake pasina kuchoka, pasina kushindwa, pasina kukata tamaa katika kufanya yale mambo ya wajibu ambayo Allah tabaraka wa taala amewaamrisha wanadamu wayafanye, na kuhakikisha anawachunga wasifanye yale mambo mabaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwao. Na panapotokea unyongefu, mapungufu ya mke au watoto kutekeleza nyajibu za Allah tabaraka wa taala, ndiyo haki ya mume au haki ya mtoto kuadabisha katika namna iliyoelezwa na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kuadabisha kumedhibitiwa na sheria tukufu ya dini yetu ya Uislamu. Tunaona leo watu wanaadabisha wake zao mpaka wanawavunja mikono, wanawapofua macho, wanawatoa ngeo, wanaweka mabaka katika miili yao. Anamwadhibu mtu mtoto wake mpaka mtoto anazimia. Mwalimu shuleni anamwadhibu mtoto mpaka mtoto anakufa. Haya yote yanatokea katika maisha yetu, lakini sheria tukufu ya dini yetu ya Uislamu imeliweka wazi hili ili watu waishi katika namna ya kutodhulumiana wanapoadabishana pale mmoja anapokuwa amekosea.
Mpaka asubuhi, unaadhabiwa na malaika mpaka asubuhi inafika.
Na jambo hili halikuachwa katika matamanio ya watu. Vile watu tu wanatamani, maadamu amekerwa na mtoto wake, ameudhiwa na mke wake, ameudhiwa na mwanafunzi wake, anaweza akapiga namna anayotamani yeye kupiga.
Mpe nasaha kwa kumkumbusha nini Allah anasema, kwa kumkumbusha nini Mtume Muhammad sallallahu.
Ndani ya kupiga huko ndio akapofua macho, ndani ya kupiga huko akavunja mkono, akavunja mguu, akamtoa ngeo mtu na yanayofanana na hayo. Hapana, Uislamu umeweka mazingira yaliyo mazuri mno. Ikiwa watu wanatafuta namna nzuri ya kuadabisha, warudi kwenye Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala 34 Suratu Nisa Ameweka wazi jambo hili hususan katika mahusiano ya mume na mke. Mwanamke anapokuwa ni mkosefu, panastahiki aadabishwe. Anaadabishwa katika namna ipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, na wanamume ndio wasimamizi, ndio walinzi, ndio walezi, ndio waelekezi wa wanawake. Hii ni kwa sababu ipi? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Hii ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwafadhilisha baadhi yao dhidi ya wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na sababu ya pili ni kwa sababu ya walizotoa katika mali zao. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia waume kuwa ndio wasimamizi, ndio walinzi, wasemaji wa wake zao, na wake wanawajibika kuwa watiifu, wasikivu kwa waume zao pasina kupinga wala kuinyongesha haki hii. Akaendelea sema Allah tabaraka wa taala, fasalihatu qanitatun, na wanawake wema, wale wake wema kwa waume zao, sifa zao ni zipi? Ni wale wake ambao wanataa, wana utiifu, wana usikivu mbele ya waume zao. Sio mke anaambiwa hivi na mume, halafu mazingira yake yanakuwa ni yenye kwenda kinyume na vile mume wake anasema. Mke wangu sitaki ndani ya nyumba yangu ukamwingiza mtu fulani, mume akitoka mke anamwingiza yule mtu. Mke wangu sitaki ukawa na urafiki na mtu fulani, mwanamke anakataa, anaendelea kuwa na urafiki na mtu huyo, na muda mwingine ni mtu muovu mwenye tabia chafu katika jamii. Mwanamke anakosa usikivu. Mwanamke akikosa usikivu kwa mume wake, mwanamke huyu anakuwa amekosa sifa ya kuwa ni mke mwema kwa mujibu wa maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema fasalihatu qanitatun, na wanawake wema mbele ya waume zao ni wale watiifu, wasikivu, wanyenyekevu kwa waume zao. Tena unyenyekevu wenyewe si wa kutafuta maslahi ya kidunia, ni unyenyekevu wa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Mwanamke anamnyenyekea mme wake, anamsikiliza mme wake, anamtii mume wake, akijua na kutambua ya kwamba utiifu huu ambao mimi naufanya kwa huyu mume ni utiifu uliowajibishwa kwangu mimi na Allah tabaraka wa taala aliyetuumba. Akaendelea sema Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za wanawake wema, hafidhatun lilghaibi, ni wanawake wenye kujihifadhi kwa yale yaliyofichikana kwa waume zao, muda ambao waume zao hawapo, wanajihifadhi, miili yao hawaipeleki kwa wengine, sifa ya wanauke wao hawaipeleki, hawaionyeshi kwa mwingine, bali ni wanawake ambao wanahifadhi mambo ya ndani ya nyumba zao, hawayatoi nje mabarabarani. Mwanamke ambaye yaliyojiri jana ndani ya nyumba yake, asubuhi yapo kijiweni, mume wangu hivi, mume wangu vile, imekuwa hivi, mwanamke huyu anakosa sifa ya kuwa ni mwanamke mwema kwa mujibu wa maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema bima hafidha Allah, na yote haya wanayafanya wanawake hawa ni kwa vile alivyohifadhi kwa wao Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea sema wallati takhafuna nushuzahunna. Baada ya kusema wanamume ndio walinzi, wasimamizi, viongozi wakuu wa wake zao, na kuzitaja sifa za mke mwema, za mke bora mbele ya mume wake, akarudi Allah tabaraka wa taala kwa waume, Anawaambia waume, wallati takhafuna nushuzahunna, ninyi wanamume na wale wanawake ambao mnahofia uovu wao umechupa mipaka, umezidi. Mwanamke ukimwambia fanya hivi ni jeuri, ukimkataza hili anafanya, usitoke, ukitoka anatoka, sitaki na ukao na urafiki na fulani yuko naye, mke wangu swali hataki swali, jihifadhi hataki jihifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukiona haya kwa mkeo, ambazo unatakikana kuziendea ni hizi zifuatazo. Hatua ya kwanza, faidhuhunna, wapeni mawaidha, wanasihini, waambieni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeamrisha wewe uwe mtiifu kwangu. Jua natambua mimi ninapotoka na wewe unaondoka pasina ruhusa yangu, laana za Allah zinakuwa pamoja na wewe mpaka urudi. Jua natambua mke wangu, mimi ninapokuhitajia kitandani ukakataa, tukalala mpaka asubuhi, unalaaniwa na malaika mpaka asubuhi inafika. Mpe nasaha kwa kumkumbusha nini Allah anasema, kwa kumkumbusha nini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema. Mpe nasaha kumwambia nini Allah anasema juu ya tabia yake ya kutojihifadhi. Anatoka hali ya kuwa akiwa ni mtupu, ya kutojihifadhi, hahafifishi sauti yake chini, akicheka cheko lake liko juu, akiongea sauti yake iko juu, wakati sauti ya mwanamke ni aura, inatakikana istirike. Mpe nasaha kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna kiasi inavyowezekana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema njia hiyo ikifeli, bado mwanamke ni mtukutu, bado ni muovu, bado hasikii, wahjuruhunna fil madaji, wahameni vitandani. Mwanamke mwema kabla tu hata mume hajashusha godoro chini kitandani pale pale akaamua kulala naye mzungu wa nne, mwanamke mwema masaa mawili katika masaa ya usiku hawezi vumilia, atashuka chini, ataomba msamaha. Dunia ya leo tuna wanawake waovu, wanawake waliokosa haya ndani ya nafsi zao, wanawake waliokosa uoga mbele yake Allah tabaraka wa taala, wanawake wasioogopa moto wa Jahannam, wanawake wasioogopa laana za Allah tabaraka wa taala. Akihamwa na mme wake kwa kubadilishana vichwa kitandani, au mwanamume kushuka chini kwa kosa alilolifanya yeye, ikiwa ni adabisho la mume wake kwake, mwanamke huyu ndiyo anachekelea, ndiyo anafurahikia, aweza ishi katika maisha hayo pasina omba msamaha hata zaidi ya miezi miwili. Sababu ni nini? Sababu ni nini ndugu zangu katika imani? Sababu moyo wake haujakaa kwenye hii ndoa, moyo wake uko nje na hii ndoa, moyo wake hauna utiifu na huyu mume, moyo wake uko nje na utiifu na huyu mume. Hii ndiyo sababu, hakuna jingine. Kama kweli moyo wake uko ndani ya ndoa hii, unaithamini ndoa kama ibada inayompatisha mtu thawabu mbele yake Allah tabaraka wa taala, moyo wake uko ndani ya huyu mume, nina haki ya kumtii na kumsikiliza. Masaa mawili ya usiku hayawezi kuisha, atashuka chini, ataomba msamaha na yapate kuisha yale yaliyojiri baina yao. Hii ni njia ya pili ambayo Allah tabaraka wa taala anasema mnapohofia wake zenu ni waovu, mmewapa mawaidha na saha, imeshindikana, hatua ya pili, wahameni vitandani. Hili nalo likiwa zito, mwanamke bado anaendelea kukomana uovu wake, hataki badilika, Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema wadhribuhunna. Hapo sasa waadabisheni kwa kuwapiga, waadabisheni kwa kuwapiga. Hakuna namna nyingine tena baada ya kuwa aina mbili za mwanzo za kuadabisha zimefeli, aina hii ya tatu ichukue nafasi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtawapa mawaidha wakakutiini, la hawakukutiini kwa kuwapa mawaidha, wamekutiini kwa njia ya kuwahama vitandani. La hawakukutiini kwa njia ya kuwahama vitandani, wamekutiini baada ya kuwaadabisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, ikiwa watakutiini wakaacha kufanya makosa ambayo walikuwa wanakukoseeni, msianze kuwatafutia visababu. Wako wanamume wengine, na hawa ndio wameitwa, wamesemwa kuwa ni wanamume wenye gubu katika maisha ya ndoa. Hata mke akiomba msamaha akajiepusha na makosa, bado mtu anatafuta visababu. Visababu vingine ni vya kibinadamu ambavyo vinasameheka hata kabla mtu hajaomba msamaha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema msiwatafutie visababu mkaingia katika mazingira ya kuwaumiza, ya kuwatesa, ya kuwatia madhara kwa dhulma. Mwisho wa aya hii Allah tabaraka wa taala akasema inna Allaha kana aliyan kabira. Chukueni mazingatio ndugu zangu na maneno matukufu ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni mwa maneno haya anasema hakika ya Allah ni mkuu, ni mkubwa. Allah yu juu, mwenye nguvu ambazo hazifikiwi na kiumbe chochote kile. Usije wewe ukajimwambafai mbele ya mkeo kwa sababu tu umeambiwa wewe ndio msimamizi wake, basi ukajifanya ndio mwanzo mwisho, hakuna kingine tena, na maonevu yakawepo juu yake. Hili Allah subhanahu wa ta'ala amelikataa kwetu sisi. Sasa vipi mwanamke anapigwa? Tunajua mwanamke anapewa mauidha, anapewa nasaha. Vivyo hivyo hata mtoto, mwanamke akikosea mawaidha yamefeli, anahamwa. Mwanamke akikosea mawaidha yamefeli, kuhamwa kumefeli, anapigwa. Anapigwa katika namna ipi? Anapigwa katika namna gani? Anapigwa kwa kutolewa macho, anapigwa kwa kuvunjwa mikono, anapigwa kwa kutiwa majeraha, anapigwa kwa kuharibiwa sura, anapigwa kwa kumwagwa damu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe, atunusuru, atuweke mbali na kudhulumu watu ambao tunawaongoza kwa kuwatendea yale yasiyostahiki. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Hotuba yetu inaelezea namna ya kuadabisha yule aliyekosea, na hususan inakazia sana katika upande wa mke na watoto au wa mwalimu na wanafunzi. Na haya ni maeneo ambayo tunaona katika jamii yetu yanatokea maafa makubwa mno, na muda mwingine hupelekea hata ndoa za watu kuharibika baada ya watu kutiana vilema. Utafikiria ilikuwa ni ndoa ya mabondia, lakini kumbe ilikuwa ni ndoa ya wapenzi wawili wenye imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, iliyofungwa katika taratibu zile ambazo Allah azikubali na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yako makosa yanafanywa na wengi katika watu wanaoadabisha ima wake zao au watoto wao, na miongoni mwa makosa hayo ndugu zangu ni adharbu akthara min 10 jaldati, ni mtu kuadabisha ima mkewe, kuadabisha mtoto wake, kuadabisha mwanafunzi wake zaidi ya bakora 10. Hadithi Iliyothibiti ndani ya Sahihi Bukhari nambari 6850, kadhalika Sahihi Muslim nambari 1708, hadithi inayotoka kwa Abi Burda Al-Ansari anasema, sami'tu an-nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, mimi nilimsikia Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, anasema nini? Anasema Mtume, la tajlidu fawqa 10 aswatin, mnapotoa adhabu ya kupiga msipige zaidi ya bakora 10, illa fi haddin min hududillah, zaidi ya bakora 10 atapigwa mtu katika haki, katika hukumu miongoni mwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine mtu kashikwa ni mlevi, mtu ni msema uongo, kasingizia watu, huyu aweza adabishwa kwa kupigwa mijeledi zaidi ya 10. Lakini adabisho lolote lile la mzazi kwa mtoto wake, la mume kwa mke wake, la mwalimu kwa mwanafunzi wake, haitakikani pakazidi bakora 10. Hili ni fundisho la kwanza anatufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muda wowote unapoamua leo namwadabisha mtoto wangu, hakikisha humchapi bakora ambazo hazizidi 10. Lakini namba 2 katika makosa ya wengi wanapoadabisha ni dharbu amakini tadhuru bil muaddabin, ni kupiga sehemu ambazo zinamdhuru yule ambaye anaadabishwa. Kupiga kwenyewe ni jichoni. Madhara yanayokuja, mtu alikuwa ana jicho lake anaona, sasa anakuwa ni chongo, hana jicho tena. Alipigwa bakora ikaenda kwenye jicho ikatoboa, jicho limeshindikana kutibiwa. Alipigwa mdomoni, meno yakang'oka, umri wake umeshakuwa, hayawezi tena kuota meno. Mwanamke anakuwa ni mzuri sana, maskini ya Mungu, wa sura, lakini meno yake ya mbele yote yamekuwa na mapengo, hana kitu kwa sababu alipigwa ngumi na mume wake, meno yote yakatoka. Na hii wanasema wanawazuoni wetu, kadharbil wajhi, kama vile mtu anapoadabisha anaenda kumpiga mtu usoni, sehemu isiyostahiki kupiga. Falqasdu aladabu walaysa adh-dhar, makusudio ya mtu anapoadabisha mtoto wake au mke wake au mwanafunzi wake ni kumtia adabu tu na wala si kumdhuru. Ujue na utambue kuwa ili kosa alilolifanya nikimpiga bakora moja itakuwa ni sababu kwake yeye ya kuadabika, lakini naweza nisimpige kabisa, kwa sababu alivyo mwenyewe mtu huyu, hata umpige bakora 200 hasikii chochote katika mwili wake. Ina maana adabisho la kupiga kwa mtu huyu halina manufaa, na lengo la kumwadabisha mtu unapofikia mathala ni kumpiga, ni kumtia adabu. Unaona manufaa yatakayopatikana, tabia hii mbaya ataiacha, atakuwa na tabia njema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, hadithi nambari 2612 itokayo kwa Abi Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amesema Mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, idha qatala ahadukum akhahu, yeyote miongoni mwenu anapopambana na ndugu yake, ima kwa kuadabisha na yanayofanana na hayo, fala yaltimanna alwajha, asimpige usoni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anakataza mtu anapopambana na mwenzake katika namna ya kuadabisha asimpige usoni. Na hii ndiyo sababu Uislamu unaharamisha michezo ya box, Ili mtu ashinde, awe mshindi, ajinyakulie kitita, ni lazima ampige ngumi nyingi sana mwenzake usoni mpaka amdondoshe chini. Inakuwa ni knockout inayompa yeye faida. Michezo ya namna hii katika Uislamu ya kutiana madhara ya namna hii ni haramu. Wewe baba, mume, mwalimu, unapoadabisha mtoto wako, mkeo, mwanafunzi, hakikisha unajiweka mbali na kumwadhibu katika sehemu ya uso, kwa sababu ni sehemu iliyokatazwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili ni katazo la pili. Katazo la kwanza, adhabu kama ni ya kupiga isizidi bakora 10. Lakini nambari 2, ikiwa ni adhabu isiwe usoni, piga sehemu nyingine ambayo haiwezi mletea madhara huyu ambaye unamwadabisha, kwa sababu lengo ni kumtia adabu na si kumtia madhara. Lakini pia katika makosa ambayo yanatokea watu wanapoadabisha ima wake zao au watoto wao au wanafunzi wao ni adharbu waqtul ghadab, ni kumwadhibu mtu wakati yule anayeadhibu ameghadhibika. Umekerwa na mkeo, zimekushika hasira, umekerwa na mtoto, zimekuzidi hasira, muda huo pasina kujikontrol ndio ukaanza kutoa adhabu. Muda huo hakika utaleta maafa, kwa sababu ghadhabu ni shetani. Shetani ndiyo yuko kichwani, kachukua maamuzi. Bila shaka maamuzi ya shetani na matendo yake huwa na madhara makubwa kwa mja. Ndiyo sababu watu anafikia jitu la miaka 40, 45 anamwadhibu mtoto wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 8, miaka 9, adhabu inayopelekea umauti kwa huyu mtoto. Mwanamume wa miraba 4 muda mwingine anafanya na mazoezi ya kunyanyua vyuma, ya kucheza na kareti, anachukua maamuzi ya kumwadabisha mke wake, akapigana naye kama mwanamasumbwi mwenzake, ngumi zinazopelekea umauti kwa huyu mwanamke. Uislamu unakataza kuadabisha katika namna hii. Hasira zikishakuwa ziko kichwani, kuwa umekerwa, umeudhiwa na mke na mtoto na mwanafunzi, jikontrol, jidhibiti, acha kwanza hasira zikuondoke. Halafu sasa ukishaona niko sawa, lakini huyu amekosea na kosa hili ninaona ni lazima nimtie adabu ili aweze kuadabika. Ukiwa uko baridi sasa, chukua maamuzi, hayatokuwa na madhara. Hutompiga usoni, hautomvunja, hautompa kipigo cha kupelekea kumuua, na wewe ukaenda ishia ndani, na muda mwingine ukaambiwa umeua kwa kukusudia, ukapata hukumu ya kunyongwa. Lakini pia katika makosa, ndugu zangu, ambayo wanakuwa nayo wanaotoa adhabu ni mtu kumwadabisha mfano mtoto ambaye umri wake haujafikia bado ule umri wa kisheria, mtoto akajua hili baya na hili zuri. Na Uislamu umeweka wazi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, umeyaweka makosa ya mtoto, ya mwanafunzi, pengine ya mke katika namna mbili. Yako makosa ya kiibada, lakini pia yako makosa ya kimaisha ya kawaida. Makosa ya kiibada Uislamu umesema katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Abu Daud, hadithi nambari 495, hadithi itokayo kwa Amr ibn Shuaib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani amesema, muru auladakum bisalati wa hum abnau 7 sinina, amrisheni watoto wenu kuswali hali ya kuwa wana umri wa miaka 7. Mtoto mwenye umri wa kuanzia miaka 7, wewe mzazi unatakikana anza muamrisha mtoto huyu kuswali.
Kwa nini? Kwa sababu amefikia katika umri wa tamyiz, umri wa kupambanua, hili ni baya na hili ni zuri, hili ni jambo lenye manufaa na hili ni jambo lenye madhara. Mtoto chini ya miaka 7 anaweza akachezea moto wala asijue madhara ya moto ni nini. Kwenye umri huu mtoto hawezi adabishwa kwa kupigwa, atakuwa ameonewa. Lakini umri wa miaka 7 aamrishwe kuswali, aelekezwe, anapewa mafunzo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wadhribuhum alaiha wa hum abnau ashara, watieni mikwaju wakiacha kuswali na wakifanya makosa mengine wanapofikisha miaka 10. Ndio umri wa kumwadabisha mtoto, kumpiga akakosea. Na muda huu ndio muda sahihi stahiki. Wafariqu bainahum fil madaji, tenganeni nao katika malazi. Mtoto miaka 10 usilale naye chumba kimoja, jitenge naye, akili tayari ishaanza kumkomaa. Ama kumpiga mtoto katika mambo ya kawaida ya kimaisha ambayo watu wanaishi nayo, mtoto kakosea kafanya hivi, ulamaa wanakubali mtoto anaweza akaadhibiwa akiwa na umri kuanzia miaka 7. Huyu ndio anaweza kuchapwa bakora kuanzia miaka 7. Tena bakora zenyewe ni khafifun, sio zile bakora za mtu kumaliza nguvu. Ananyenyua bakora hewani kama anapigana au anapiga mwanaume mtu mzima mwenye umri mkubwa. Hapana. Chini ya miaka 7 mtoto akikosea anawekwa chini, anapewa nasaha, hapigwi kwa sababu bado hajafikisha umri wa kujua hili ni dhara na hili lenye manufaa. Ukimkuta mzazi anamtia mikwaju mtoto wake chini ya miaka 7, mzazi huyu anafanya dhulma kwa mtoto, kwa sababu anampa adabu, anamwadabisha kwa adabisho ambalo mtoto huyu bado hajastahiki nalo. Ndugu zangu, katika kupiga, Uislamu pia umeharamisha adharbul mubarrih, kupiga kwa kuumiza. Ndio kule kunakopelekea mtu anapiga mpaka anavunja, anapiga mpaka anatoa ngeo, anapiga mpaka anaweka makovu, anapiga mpaka mwili mtu unamvimba, meno yanamtoka, kama ambavyo tunaona kupitia vyombo vya habari, matelevision, maredio, yanatokea katika maisha yetu mitaani. Unamkuta mtu anampiga mke wake mpaka anamvunja viungo vya mwili, anamtoa mangeo na yanayofanana na haya. Mapigo ya aina hii yote ni mapigo ya haramu. Akiyafanya mtu anakuwa amepata dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyakataza haya katika hija ya kuaga. Katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, hadithi nambari 1218, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipohutubia masahaba zake takriban 100,000 aliyotekeleza nao hija ya kuaga katika viwanja vya Arafa, katika sehemu kipande cha hutuba yake alisema, anawaambia, walakum alaihinna an la yutiina furshakum ahadan, na ninyi waume mna haki kutoka kwa wake zenu wasimlete yeyote katika nyumba zenu, katika magodoro yenu, yeyote yule mtu ambaye takrahunahu, mnamchukia. Anawaambia wanamume, mna haki ninyi wanamume kutoka kwa wake zenu, wake zenu wasimuingize ndani ya majumba yenu mtu yeyote ambaye ninyi hamko radhi naye. Wasiwe na mahusiano ya urafiki na mtu ambaye ninyi hamko radhi naye. Akaendelea sema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa in fa'alna dhalika, Ikiwa wataingiza ndani ya majumba yenu watu ambao ninyi hamko radhi nao, wanawake hao watakuwa wamefanya uovu. Kwa uovu huu, fadhribuhunna dharban ghaira mubarrihin, wapigeni wake zenu wanapoingiza katika majumba yenu marafiki zao, jamaa zao ambao ninyi hamridhiki nao, hamfurahiki nao, hamkubaliani nao, ikawa wamekuasini. Kosa hili ni haki kwa wewe mume kumpiga mke wako, lakini mpige pigo lisiloumiza, mpige pigo lisilovunja viungo vya mwili wake, mpige pigo lisilomtoa ngeo katika uso wake, katika mwili wake, mpige pigo ambalo halitoacha mabaka makovu katika mwili wake, ikawa ni kumbukumbu mpaka siku anakufa. Kovu hili lilitokana na siku fulani mwanamke huyu aliwahi pigwa na mme wake, au mwanafunzi huyu aliwahi pigwa na mwalimu wake, au mtoto huyu aliwahi pigwa na baba yake. Ni juu ya waume, ya kina baba wenye watoto, ya walimu wanaofundisha watoto kuhakikisha wanachunga haki hizi za namna gani ya kuadabisha yule ambaye amewakosea, ima ni mke, mtoto au mwanafunzi, hali ya kuwa kuadabisha kwao kukiwa ndani ya sheria. Lakini pamoja na yote, wajue na watambue, siku zote kumtia adabu mtu lengo ni kubadilisha tabia mbaya alionayo, awe ni mtu mwema. Sasa adabisho lolote ambalo unalifanya kwake, ima la kupiga au jingine, ni lazima wewe unayeadabisha upime maslahi. Hivi ninavyofanya nikimpiga mwanamke huyu ndiyo itakuwa sababu ya kuacha uovu huu? Nikimpiga mtoto huyu ndiyo itakuwa ni sababu ya kuacha uovu huu? Ukiona kumpiga kwangu itakuwa ni sababu ya kuzidi mtia usugu, ya kuzoea kipigo, hawezi badilika, tafuta njia nyingine. Na unaweza acha njia ya kupiga, tumia njia ya kunasihi, tumia njia ya kusema, tumia njia ya kuelimisha, njia aliyoishi nayo sana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Alikuwa na wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, adabisho lake kwa wake zake ilikuwa ni kuwakalia kimya, kuwahama kwa kuwasemesha. Hamsemeshi tu mke kwa makosa aliyoyafanya. Aliwahi wahama hata masahaba zake wale watatu waliosemwa ndani ya Qur'ani, waliomukhalifu katika vita vya Tabuk. Kwa takribani mwezi mzima Mtume aliwachunia. Na wewe mke unaona huyu mke mi nimesema naye nikimuona ni dhaifu, usiende kwenye kumpiga, utafungwa. Usiende kwenye kumpiga, ushazaa naye watoto, utaleta uadui kati yako wewe na watoto wako. Watafikia watoto watachukia, wataona mama yao anavunjwa viungo vya mwili wake. Yako makesi tunaenda suluhisha watu, mume amempiga mke wake, watoto wakasimama, hata wakachukua visu wanataka kumrudi baba yao. Kwa nini ufikie kote huku? Unaona umesema haiwezekani, mchunie aone kama anaweza ishi na mwanamume ambaye hamsemeshi ndani ya nyumba. Na huu ndio wanamume, ndugu zangu. Hata we ni kiongozi, unamwambia mtu unayemuongoza usifanye hivi, anafanya, usifanye hivi, anafanya, mchunie. Hii ni njia sahihi, ina maslahi zaidi kuliko njia ya kupiga, yaweza leta madhara makubwa kwa unayempiga. Mama Aisha, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim hadithi nambari 2328 anaelezea tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alikuwa na tabia gani katika kuadabisha? Anasema Mama Aisha, ma dharaba Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama shay'un qattun biyadihi, Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, hakuwahi mpiga yeyote kwa mkono wake yeyote. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ana wake, ana watoto, ana wafanyakazi kina Anas ibn Malik, vijana wa Kiyahudi ambao si Waislamu, ana masahaba zake waliokuwa wanakosea, lakini haikuwahi tokezea siku moja ameadabisha kwao kwa njia ya kuwapiga kwa mkono. Mama Aisha anasema qattun, hata siku moja haikuwahi thibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tena akafikia kufafanua, yawezekana wako wanamume wenye kupenda kujimwambafai, maguvu walionayo kwenye maspana, kwenye majunia wanaeleta nyumbani. Mama Aisha anasema wala mra'atin wala mra'atan wala khadiman, hakuwahi mpiga kwa mkono wake mke wake yeyote, hakuwahi mpiga kwa mkono wake mfanyakazi wake yeyote, illa an yujahida fi sabilillah. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ilithibiti anapiga kwa mkono alipokuwa katika jihadi, katika njia ya Allah vitani, pale anapambana na kafiri, pale alitumia mkono kuadabisha wale waliomkufuru Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe twatakikana muiga mtu huyu, jifananisha na mtu huyu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah ni liwaza njema, ni kiigo chema. Tuchukueni mafundisho haya namna ya kuadabisha wake zetu, watoto wetu, wanafunzi mashuleni, adabisho ambalo haliwezi leta madhara kwao, lakini pia yawezekana ikawa ni sababu ya kubadilisha tabia zao, na si adabisho lenye kuleta madhara ikawa ni chuki na uadui baina ya wanaoishi katika maisha ya kuadabishana, na mwisho wa siku watu wakafikia pelekana mahakamani na hata fungwa, wengine hukumiwa kesi za kunyonga kwa sababu wakati wanaadabisha adabisho zao zilipelekea kuua. Allah tabaraka wa taala, tunakuomba utulinde, utuepushe na yote haya, na daima tulee katika namna ya kufuata maneno yako matukufu, kadhalika sunna za mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون وسيء الأسقام. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.